Mtazamaji popote pale ulipo duniani, basi shukrani za kutosha zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwa kuleta semeka subscribe, ili unazipata ripoti zote za kimichezo na burudani kutokea hapa Umela Media. Ripoti ambayo nimekusogezea hapa ni kutoka ndani ya Young Africans, vijana wa Jangwani ambao kwa hivi sasa mechi inayofuata ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inakwenda kuwakutanisha na Simba Sports Club. Sasa kuelekea mtanange huo kumekuwa na tetesi kwamba inawezekana mchezaji Pacome asiwepo kwenye mechi hiyo kufuatia majeraha ambayo aliyapata kwenye mechi waliocheza dhidi ya Azam Football Club pale kwa Mkapa. Pacome hakuonekana kumaliza dakika 90, zaidi na zaidi alitoka mara baada ya kuwa amepata jeraha. Sasa kutokana na kusambaa kwa taarifa hizo, afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe amekuja kuweka mambo sawa na kuwatoa hofu mashabiki wa Young Africans kwamba Pacome Zouzoua yuko vizuri na majeraha ambayo aliyapata kwenye mechi dhidi ya Azam hayakuwa makubwa sana kiasi cha kumzuia asiendelee na mechi nyingine ambazo zinafuata. Ni jambo ambalo kama Young Africans wanamshukuru Mungu kwa sababu Pacome ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa nguzo muhimu sana ndani ya Young Africans wakishirikiana na Max Nzengeli, Aziz Ki na wachezaji wengine eneo la katikati. Kwa hiyo kuelekea mechi ya Simba amesema kwamba kama Yanga wanaamini mechi hiyo wanakwenda kushinda kwa sababu wanahitaji ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2023-2024, na ili waweze kupata ubingwa ni lazima waweze kuzikusanya pointi 3 kila mechi ambayo wanakuwa wanacheza. Kwa hiyo kwenda kukutana na Simba kwao wanaona ni mechi ya muhimu ambayo pointi 3 lazima wazipate ili kujitengenezea mazingira mazuri zaidi. Yote kwa yote ni kwamba ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imekuwa na upinzani mkubwa sana hivi sasa. Na kama Young Africans ataifunga Simba, manake ni kwamba atakuwa ana uhakika wa kuwa kileleni na itakuwa ni mechi ya kwanza kwa Simba kupoteza tokea ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ianze, ikilinganishwa na Young Africans ambao washawahi kupoteza mbele ya Ihefu kwa bao 2-1 pale Mbeya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga wakipoteza mbele ya Simba watakuwa wamepoteza mechi ya pili, na kama Simba watapoteza mbele ya Yanga watakuwa wamepoteza mechi ya kwanza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hii ni mpungi ya kufa mtu ambaye anakwenda kupigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, dimba la kimataifa. Yote kwa yote tusubiri dakika 90 tuone zitaishaje kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.